Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni update moja kali kweli kweli, ni dongo, naweza kusema hivyo, yani ni dongo moja la update. Kitu ambacho kimetokea bwana, ikumbukwe tu kwamba kwa sasa hivi bado mtu mzima Harmonize Konde Boy bado yuko kule Marekani, lakini kuna vitu vingi sana vinaendelea kurun hapa Bongo, na ikumbukwe tu hapa Bongo bwana, sasa hivi kuna wasanii wawili wamebaki. Tunamzungumzia Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini hakuna skendo, yani Instagram imepoa, mitandao imepooza sana, sio kama kipindi kile ambapo Diamond alivyokuwepo, ambapo Harmonize alivyokuwepo bado hapa Tanzania. Sasa kupitia page tofauti tofauti bwana, kulikuwa kuna malalamiko sana kuhusiana na kwamba watu wanasema kabisa ukweli ni kwamba sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba amepinduliwa na Harmonize, tena ameachwa mbali, kwa sababu sasa hivi Diamond ameachiwa nchi, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Yani ni kwamba nchi bado imepoza, tofauti na zile heka heka zinazokuwepogi kipindi Harmonize Konde Boy akiwa in town. So Harmonize bwana amemaliza tour yake, sorry, anakaribia kumaliza tour yake, alikuwa amebakiza show takriban kama 9 hivi, ambapo ilikuwa ni Septemba 23 ameshamaliza kule Las Vegas, na uliona matusi aliyofanya kule, na pia vile vile Oktoba 1 ilikuwa ni New York City katika tamasha la One Africa Music Festival ambao tayari pia ameshamaliza. Kwa sasa hivi anasubiria tarehe kama 4 hivi au 3 kwa ajili ya show zilizobaki, ambapo tarehe 9 atakuwa kule Los Angeles, ambapo hii Mange Kimambi pia alisema kwamba ataattend kwenda kumsupport Harmonize, na pia vile vile mnamo tarehe 15 itakuwa ni Idaho, and then tarehe Oktoba 22 itakuwa ni kule Minnesota, Marekani, and then tarehe 23 atarudi tena New York kwa ajili ya kumaliza kabisa kufunika bovu. Itakuwa ni moja kati ya matamasha makubwa sana ambayo yata happen pande hizo. So hizo ndo tarehe ambazo zimebaki kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bado sasa hivi yuko kule Marekani na anaendelea na tour yake, na kama ulivyoona siku ya jana bwana, aliibua vibe la kutosha, yani mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kule New York Marekani katika tamasha la One Africa Music Festival. Hebu sikiliza kwanza hapa muhtasari and then tuendelee kitu ambacho kimesababisha watu waandamane, issue nzima ya Harmonize kutokuwepo nchini. Yeah, so hiyo bwana ilikuwa ni vibe la kule New York Marekani katika tamasha la One Africa Music Festival ambapo Harmonize alipigiwa kura nyingi sana ili aweze kwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania. Na hicho ndio kitu ambacho kilichotokea. Lakini ukiachana hayo yote sasa ni kwamba kulikuwa kuna posti kama mbili hivi zimesambaa sana siku mbili hizi. Moja ilikuwa inahusiana na ile issue ya kwamba Konde Boy ndo kuna mtu aliweka maoni yake na hiyo posti ikapostiwa mpaka kwa Karima Story, alafu akaandika kwamba aliyeandika haya naomba apewe ulinzi Harmonize, na shangaa mpaka sasa kwa nini hajawahi kupewa bendera. Hii bwana ilikuwa ni post ambayo kuna mtu aliandika na hii post ikasambaa sana. Aliandika kwamba Konde Boy ndo msanii anayepeleka Bongo Flava duniani, apewe bendera kwani anatuwakilisha vema nchi yetu, kutokana na matamasha na pia vile vile event au zile show ambazo amekuwa akizifanya katika venue tofauti tofauti kule jijini Marekani, katika majimbo tofauti tofauti ambayo amesha perform. So kijana hayo bwana ni kwamba leo bwana kuna kijana mwingine ametrend sana mitandaoni na picha yake imepostiwa karibuni kila page, ambapo ameanza kuposti mzee mzima Taita Konde Gang ameposti hii hapa bwana. Huyu jamaa ameandika kwamba bwana Harmonize, we miss you, please return Bongo kumepoa. Huyu jamaa alikuwa ameshika bango ambalo limeandikwa maneno hayo kwamba bwana Harmonize tumekukumbuka sana, tafadhali rudi nyumbani, Bongo kumepoa. So huyu jamaa ameandika hivyo, na hii posti bwana ni kwamba imepata reaction nyingi sana. Na hata Konde Gang wenyewe, ile official page ya Konde Gang, yani page ya management ya Harmonize ya Konde Gang imeweka posti ya hiyo picha and then wakaandika pale caption kwamba halafu wala haturingi. Ameandika hivyo mwenyewe au wenyewe Konde Gang. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, ambapo watu wengi sana wamecheka na kushangazwa na hicho kitu ambacho kimetokea. Kuna mtu hapa anaitwa Luckman underscore amesema kwamba bwana kabisa, yani Konde Gang ni moto. Official Jenny Zungu amesema kwamba bwana noma, noma sana, mikono juu. Kuna mtu mwingine amesema bwana hela za kukaa huko zimeisha, unatafuta mbinu ya kurudi. Wanaitwa John Paul 5064.
So ni kwamba Harmonize hawezi kurudi kwa sasa hivi kwa sababu bado kuna hizo show ambazo nimekutajia, lakini ndio hivyo tena, wabongo wameshaanza kucomplain bora arudi, maana ni sasa hivi inaelekea karibuni mwezi wa pili huu sasa tokea Harmonize atimbe kule Marekani. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Angelina Omari amesema kwamba bwana, kwa kweli Bongo is really boring, halafu kumepoa vibaya mno, sijui nisemeaje, but kumekosa ladha. Huyu amesema kwamba kweli kabisa ni sasa hivi Tanzania kumepoa sana, yani kumekosa ladha, na hiyo yote ni kutokana na kwamba mtu mzima Harmonize hayupo nchini. Harun Simba amesema kwamba kwani Tanzania kuna watu wangapi na walioshika mabango ni wangapi? Mbona kama mnakuwa hamnazo nyinyi? Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Amina, shabiki wa Simba, amesema kwamba huyo nimetengeneza wenyewe, kwa hiyo mnajinusa wenyewe, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwa kweli ni muda, huyu anaitwa Sadra Hima 762. Kuna mtu mwingine amesema kwamba comment ni nyingi kiukweli, wengi sana wamekuja kucomment emoji za moto. Kuna mtu amesema sana tu, kuna mtu mwingine bwana sana nakubali, huyo ni Shakila ameandika hivyo. Mtu mwingine amesema bwana, mbona hicho Kiingereza ni kama cha bosi wao, huyo anaitwa Johari Tanzania ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Venus Maurice amesema kwamba bwana acha ujinga. Kuna mtu mwingine amesema punguza mwili tutakupa kazi ya ulinzi, huyo anaitwa Mareja Classic. So ni kwamba hizo ndo comment, na comment kiukweli ziko nyingi sana, nikiendelea kuscroll hapa naziona. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ukweli usiopingika, come back jeshi, wanaitwa Man Suley ameandika hivyo. 254 huyu kutoka Kenya anakwenda kwa jina la Mariam Mariam amesema kwamba wala habari hatuna. Kuna mtu amecheka akasema ha, bwana kumepoa kwa kweli. Huyu anaitwa Longi Bazeno. Chiwele Muyao amesema kwamba bwana sisi mashabiki wa Konde Gang sio wa shamba, mambo yetu ni kimya kimya. Sasa mringe nini? Wanaitwa Simli Dadi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dr. Kichwa 1987 amesema kwamba bwana kabisa, yani kabisa kabisa bwana Shemeji ameandika hivyo moto. Musa Kasofita amesema kwamba yani tumemisi sana kwa sasa, hakuna nyimbo kali bongo kabisa. Zainab Hussein 850 amesema bwana kumepoa hasa, hata Insta imepoa mno. Huyu hapa anaitwa Dani Salvestina amesema kwamba bwana sasa nyie mna la kuringa, hebu acheni kujiona. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, watu wamekuja kuweka maoni yao. Ni kama vile Watanzania wameanza kuandamana, Konde Boy arudi Bongo kwa sababu mambo yamekuwa kama vile hayaendi. Matukio zile mbwembwe za hapa na pale, vituko, event, yani zile drama drama za hapa na pale za Harmonize bwana zimemisiwa sana na wadau wa mziki hapa Bongo. Ni kama vile game imeboa, na pia vile vile hata Instagram nayo pia haijachangamka kama vile the way ye mwenyewe akiwepogi hapa Bongo. So watu wameanza ku complain, Mnyamwezi anatakiwa arudi ikiwa zimebakia kama vile wiki mbili hivi jamaa a drop back hapa Bongo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.